And as we move closer to the August 8th general election, focus is slowly shifting to the party primaries, and Deputy President William Ruto has defended Jubilee's party request for the IEBC services to conduct the primaries. Ruto maintains that any political party is free to seek the commission's services to oversee its nominations. Speaking while meeting leaders from Nyamira County, the DP said it is only within the jurisdiction of the electoral agency to accept or refuse the proposal. Ruto said credible national elections can only be achieved if party primaries are conducted in a fair process.
Katiba inaruhusu IEBC kusimamia uchaguzi wa mchujo wa chama. Hiyo ni katiba ya Kenya. Na hakuna vile unaweza kuwa na uchaguzi huru na haki kama haujakuwa na nomination huru na haki. Kazi ya IEBC katika kusimamia uchaguzi mkuu itapungua kama nominations ya political parties imefanyika kwa njia ya huru, haki na demokrasia. Changamoto kubwa ya vyama ni mambo ya nominations. Na kama tunataka kujenga political parties as institutions of governance, we must democratize and make sure that political parties are democratic. And the biggest yardstick for any political party is the nomination process.